Majawanga oye! Ndugu zangu, lakini pia niwapongeze sana wananchi wa hapa, ni wachapakazi kweli kweli. Lakini pia hata mabinti zenu mmekuwa mkiwalea kwenye maadili mazuri kweli kweli. Na leo hii asante sana kijana wangu kwa kuleta fungu la 10. Na wewe kama hujaoa uoe sasa. Kwa sababu haiwezekani muwe mna pisi nzuri namna hii halafu uwe bado hujaoa. Tarehe ngapi?
Mwezi wa 7.
Tarehe 25. Na unaolea hapa hapa, si ndio? Majawanga oye! Oa oye! Kuolewa oye! Jamani, au hampendi wakina dada hapa muolewe? Ndugu zangu, kwanza nikupongeze sana mzee wangu mzee Jackson, sijui yuko hapa au bado hajafika. Lakini pia niwashukuruni sana ndugu zangu wanafamilia yote ya Lubeleje, mmemlea binti yenu Maria kwa malezi mazuri kweli kweli, na ndiyo maana leo ameolewa kwa mahari. Jamani, ninasema uongo ndugu zangu? Kwa sababu mngekuwa mjamlea. Wewe DJ, una miaka mingapi kwenye hii kazi? Jamani, au mnataka nitumbue hapa hapa? Haya, nimekusamehe. Inawezekana msingemlea maadili mazuri binti huyo, angetoroshwa kama ambavyo wanatoroshwa hao wengine. Asante mama. Kumbe jamani, hata wamaja wangu huwa mnatunza wa marais. Nakushukuru sana mama yangu. Si unajua niliondoka hata sikuchukua hata kiinua mgongo. Wakina mama oye! Jamani, nani kama mama? Kwa hiyo tunawapongeza kwa dhati kweli kweli. Lakini pia nikupongeze sana binti yetu Maria kwa kujitunza mpaka kwenye hatua hii, kwa sababu tumezoea kuwaona wakina dada wengine wanarukaruka tu huko mitaani. Unakuta mwingine anavuta shisha hivi utafikiri gari moshi. Unakutana na binti anarukaruka tu kwenye bodaboda utafikiri popo. Lakini binti wa watu huyu amejitunza vizuri kweli kweli. Ndiyo maana kijana wangu Egino Kawogo amekuja akaona hapa kuna chombo cha kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa hapa tunawashukuru sana. Familia ya Lubeleje tunaishukuru kweli kweli. Mmetupa binti huyu akiwa anawaka kweli kweli. Lakini na wewe, hebu njoni hapa kwanza rafiki zangu. Jamani, mambo si hadharani. Njoni tu hapa marafiki zangu, watu wawaone jamani. Tena mmependeza kweli kweli. Jamani, wamependeza wajapendeza? Hongereni sana vijana wangu. Muende mkapendane kweli kweli. Kama ambavyo penzi lenu lilianza siku ya kwanza, ndivyo likaendelee kila siku. Msipatwe wala kudanganywa na vishawishi vya aina yoyote. Unanielewa? Umenielewa kijana wangu Egino? Duniani hapa wanawake kila siku wanazaliwa. Ukienda leo Muhimbili kuna watoto wa kike wanazaliwa. Jamani, ninasema uongo? Ukienda pale hospitali ya Gairo kuna watoto wa kike wanazaliwa kila siku. Lakini mwanamke ni huyu. Nasema uongo ndugu zangu? Na ndio maana Mungu aliumba mume na mke. Na mkishaoana kwenye jukumu kama hili la ndoa, mnaunganishwa kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo muende mkapendane, mkaheshimiane, mkashirikishane kwenye biashara zenu, lakini mkamtangulize Mungu mbele. Kuja kufanya kuwa uwanja wa mapambano. Wewe sio bondia, kazi ya ubondia waachie kina Mandonga na hao wengine. Kamtunze vizuri. Unanielewa? Haya, Mungu awabariki sana. Nawatakia kila la heri kwenye ndoa yenu, lakini pia na mabinti ambao mko hapa, muige mfano huu wa Maria.
Na vijana ambao tuko hapa tuige mfano wa kijana wetu huyu. Sio unachukua tu binti wa watu huko, hujui hata wazazi wake wakina nani, unamuweka tu magetoni, akikufia utampeleka wapi? Jamani, nasema uongo wa kina mama? Vijana, nasema uongo? Uende ukajitambulishe kwenye familia zao, familia ikujue kwamba unakaa na binti yao, likikupata ni la kwako.
Wamenipa kazi ya kuchukua kamera hizi zisifeli hata moja. Tutarusha hata huku zitafika
Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, ndugu zangu wa Tanzania, tumtangulize Mungu mbele, lakini pia tulipe kodi.
Toa kila mmoja atachukua simu zake.
Kodi oye! Haya, Mungu abariki sana ndugu zangu. Nimepita hapa niwasalimie na watu wa hapa, kwa bahati nzuri mnachapa kazi kweli kweli. Sijawahi kusikia hii Majawanga, si ndio? Ikilalamika lalamika njaa. Ni inaonyesha namna gani watu mnajituma katika kufanya kazi. Wewe umeshaoa msaidizi wangu? Si unaona pisi hizi jamani? Jamani, au hamtaki tuje hapa tena? Tutarudi tena hapa jamani. Mungu awabariki sana, nawatakia kila la heri. Basi DJ, piga wimbo hapa, si wakati tunaondoka. Nirudi tena mbinguni nilikokuwa. Hebu DJ shikilia kwanza hapa. Nimeambiwa hapa pia kuna yule kiongozi wa Airtel hapa Gairo, yuko wapi? Ni rafiki yetu sana huyo, tena ni muee. Na ukishaona waee wameishaingia hapa Gairo, ndugu zangu, mjitahidi kufungia mbwa zenu. Hujambo sana bwana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zakaria Peter King'ung'alo. Mimi nimekuja hapa Gairo toka 2019. Na huyu kijana wangu Bwana Tegemea Kaogo alikuwa ni kijana wetu, tukawa tunafanya naye kazi. Bahati nzuri akapata ofa nzuri, akarudi nyumbani Njombe. Kwa hiyo mpaka sasa mimi nipo hapa Gairo nafanya kazi kwenye kampuni ya Airtel. Wana Majawanga, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Kikaguru sijakijua vizuri, ila ningetamani nizungumze, ila tuishie tu hapo. Karibuni sana Gairo, karibuni sana Airtel. Laini za Airtel mnazo?
Ndiyo.
Haya, karibuni sana.
Haya, safi kabisa. Kumbe unafanya kazi na Airtel. Haya basi, wachape kidogo hapa chochote. Si unajua wanaenda kuanza maisha. Nafanya kazi kubwa sana. Hebu wape chochote hapo bana. Aha. Unawekea kwenye simu, si ndio? Wewe namba yake ya huyu si unayo? Asipokupatia mpigie waziri. Haya, asante sana ndugu zangu.
Hiyo hakuna Mungu hiyo. Hiyo.